Jijini Dar es Salaam, mamia ya makada, wasomi na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi wameshiriki mdahalo wa kujadili na kukusanya maoni juu ya mswada wa vyama vya siasa ambao umekumbwa na sintofahamu kubwa miongoni mwa wanaharakati, wasomi na wanasiasa wa upinzani, huku baadhi ya washiriki wakiupongeza mswada huo.
Mimi nafikiri ni moja kati ya miswada ambayo imekuja kwa wakati sahihi kabisa, kwa sababu kwa muda mrefu toka mwaka 92 nchi hii imekuwa ikiishi kwenye mfumo wa vyama vingi. Unapokuwa kwenye mfumo wa vyama vingi, hivyo vyama vyenyewe vitakuwa bora tu endapo msimamizi wa hivyo vyama naye mwenyewe anakuwa katika mazingira bora. Sasa huu mswada umekuja kuiboresha ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, kuyaweka wazi majukumu yake na majukumu ya vyama, kutenganisha majukumu ya kisiasa na majukumu ya asasi za kiraia.
Hata hivyo, miongoni mwao wameonyesha kutoridhishwa na baadhi ya mambo na kupendekeza mswada huo uweke wazi suala la kuhama vyama na kupewa uongozi.
Lazima tuseme ukweli kwamba lile swala la watu wanatoka upinzani alafu wanakuja kuingia ndani ya chama, pamoja na kuwa sisi tunakijenga chama, lakini pia kuna wana CCM ambao wameumia. Kwa hiyo lile swala tumeona kama msajili kweli atapewa meno na ataweza kusimamia, basi tunaamini haki sasa zitatendeka juu ya teuzi ambazo.
Kutokana na mtazamo wa baadhi ya watu kutazama mswada huo kama mahususi kwa lengo la kuwadhibiti wakosoaji ndani ya chama tawala, katibu mwenezi wa chama hicho Humphrey Polepole amesema hiyo ni hofu na uzushi unaopaswa kupuuzwa.